Ninakukaribisha tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha ADELANTE katika wakati na wasaa huu. Karibu tuzungumze na Yesu, karibu kuisikia sauti yake ya upole ikinena pamoja nasi. Ni kipindi cha matumaini na ninakuomba tega sikio lake kusikiliza namna ambavyo Mungu anaongea nasi kupitia maandiko yake matakatifu, yani Biblia takatifu. Nitakaye kuletea kipindi hiki ninaitwa Mchungaji Maotola Lumbe, na leo tutaendelea na somo letu linalohusu tasa Sara sehemu ya pili. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba umtume Roho wako Mtakatifu aendelee kutupa kumbukumbu ya kile tunachokifanya, atulinde na kututakasa, akatufafanulie mambo ambayo yalikuwa ni siri kubwa kwetu. Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo, amina. Ninakualika katika kipindi hiki cha ADELANTE, kama nilivyoeleza hapo awali, tukiwa na sehemu ya pili ya habari ya Sara yule aliyekuwa tasa. Katika fungu letu kiongozi unaopatikana katika kile kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 11 fungu la 30. Mwanzo 11 fungu la 30, Biblia inasema, na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. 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 Tuliona namna ambavyo Sara aliishi Uru wa Kaldayo na alizaliwa na kaka yake Ibrahim. Alizaliwa na mama mwingine wa Ibrahim, na tumeona namna Sarai alivyokuwa ajulikani mtu toka Uru wa Kaldayo, na hatimaye Mungu anamfanya kuwa mama wa mataifa kutoka kuwa mama wa familia, kwamba Mungu unyanyua watu from nowhere, kutoka maeneo mbalimbali na kuwanyanyua viwango vya juu. Na tukajifunza namna ambavyo Sara alipeleka udhaifu wake kwa Mungu na kumfanyia mema mengi. Lakini Sara alipopewa ahadi ya kupata mtoto alicheka. Hebu leo tuangalie kipengele hiki. Alicheka. Kicheko dhidi ya ahadi ya kupata mtoto uzeeni. Kwa nini alicheka? Kwanza, desturi ya akina mama ilikoma kwake. Ibrahimu alikuwa, Sara mwenyewe alikuwa ni mzee, hawezi kuanza kuwa na kukulukakala za kuwa na mtoto. Unajua kubeba ujauzito ni swala ambalo lina pilika pilika. Sara akajikadiria miguu yake, tumbo lake, nguvu zake, akasema hii haitawezekana. Lakini aliangalia hali ya uzee ya Ibrahim akasema haiwezekani. Alisahau ya kwamba lisilowezekana kwa mwanadamu linawezekana kwa Mungu. Na katika kipindi hiki napenda nikwambia kwamba lisilowezekana kwa idara ya mikopo ulioenda kuomba mkopo, kwa Mungu linawezekana. Lisilowezekana kwa madaktari, kwa Mungu linawezekana. Lisilowezekana kwa mikono yako, kwa akili yako, kwa ufahamu wako, kwa Mungu linawezekana. Kicheko dhidi ya ahadi ya kupata mtoto uzeeni, kuogopa na kukana kicheko hicho alichocheka baada ya kugundulika na malaika, kubadili kicheko kuwa shukrani kupitia jina la Isaka. Yote haya ni tabia ndani ya upendo kwa Ibrahim na mtoto atakayezaliwa. Sara alikuwa mwanamke mtii aliyejitoa kwa mumewe. Mume wake alikuwa mawazoni kila mara, ukisoma Mwanzo 21:7. Matendo na maneno yetu nje hudhihirisha kile kilicho ndani ya mioyo yetu. Moyoni mwako kuna nini? Wengine katika mioyo yao kuna mawazo machafu. Wengine katika mioyo yao kuna unafiki. Wengine katika moyo yao kuna uchoyo na ubinafsi. Wengine katika mioyo yao kuna uongo. Wengine katika mioyo yao kuna wivu hasa.
Wengine kuna ukali na kulipiza visasi. Wengine kuna kujipenda nafsi. Kwako moyoni kuna nini? Hebu onyesha kilicho ndani ya moyo wako tujue. Wengine kuna uchaji wa Mungu katika mioyo yao. Wengine kuna imani thabiti katika mioyo yao. Wengine kuna upendo katika mioyo yao. Wengine kuna amani, wengine kuna uvumilivu, wengine kuna upole, wengine kuna tunda la Roho. Wewe moyoni mwako kuna nini? Heri wenye moyo safi. Maelezo ya maandiko matakatifu yanaweka bayana kuwa Sara alikuwa dhaifu na mwenye imani pia. Mwenye imani haweza kuwa dhaifu, ndiyo. Kumbuka bado tuko katika dunia ya dhambi, dunia yenye mapambano kati ya wema na ubaya, Kristo na shetani. Sara aliyekuwa dhaifu, lakini alikuwa na imani. Bado pamoja na makosa mengi unayoyafanya, unaweza ukasimama imara katika imani. Sara tasa, hatimaye mama mkuu. Licha ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu kwamba atakuwa baba mataifa, Sara bado alibaki kuwa tasa. Alipokuwa na umri wa miaka 75, aliamua kuwa njia pekee ya kutimiza ahadi ya Mungu kwake ni kumfanya Hajiri mtumwa wake Misri kuzaa kwa niaba yake. Kumbuka hili, licha ahadi za Mungu bado mtu anaweza kubaki kuwa tasa, kukosa mchumba, kukosa amani katika ndoa. Mwanafunzi anaweza bado kuendelea kushindwa mitihani. Mtu anaweza kuendelea kuwa maskini. Mtu anaweza bado kuendelea kuanguka dhambini. Kutatua utata huu akilini mwetu, zingatia maelezo haya, hii inayofuata hapa chini. Na kabla tujaenda katika hiyo haya, Mungu anamwahidi Sara na Ibrahimu, mtakuwa taifa kuu. Pamoja na ahadi hiyo, Sara aliendelea kuwa tasa. Sara aliendelea kuwa chini. Pamoja na ahadi ya Bwana, Sara aliendelea kubaki bila mtoto. Pamoja na ahadi ya Bwana. Hatukuumbwa kwa bahati mbaya, tuliumbwa kwa mapenzi ya Mungu. Na Mungu alipotuumba alimpa kila mtu ahadi. Wengine ahadi ya kuwa matajiri, wengine ahadi ya kusoma sana, wengine ahadi ya kupata watoto, wengine ahadi ya kuolewa na kuoa, wengine ahadi za kibiashara. Pamoja na ahadi njema nzuri ambazo Bwana ameziweka katika maisha yetu, bado hazijatimilika. Je, ni sababu ya kumwacha Bwana na kutafuta suluhisho kama alivyofanya Sara kwa Hajiri? Hapana, baki katika uvumilivu. Vumilia mpaka ahadi ya Bwana itakapotimilika. Ninakuombea uvumilivu. Hata kama unalia machozi mazito, nakuombea uvumilivu. Hata kama unaanguka sana, nakuombea uvumilivu. Hata kama unapitia moto, mioto, uko ndani ya mioto, nakuombea uvumilivu mpaka ahadi za Bwana zitakapotimilika. Sara ni nani? Alikuwa tasa hadi alipofikisha miaka 90, ndipo akapata mtoto. Sara alifanya nini kupata mtoto? Hakuna alichofanya kwa Mungu isipokuwa ratiba na ahadi ya Mungu ilikuwa imetimia kwa wakati husika. Yangu nataka nikwambie, hakuna Sara alichompa Mungu ili ahadi itimie. Hakuna fedha alizompa Mungu ili ahadi itimie. Hakuna chochote alichokifanya kikubwa ili ahadi itimie. Sikiliza nikwambie, ahadi ya Mungu ilitimia ratiba za Mungu ziliporuhusu itimie. Mapenzi ya Mungu yalipoamua sasa Sara apate mtoto. Inawezekana kabisa unasubiri ahadi za Bwana, unasubiri ahadi za Mungu, unasubiri matokeo ya yale uliyoyaomba, unasubiri neema ya kile ulichokiomba, unasubiri jambo ambalo umekuwa ukilipigania kwa muda mrefu. Wakati wa Bwana na ukafike sasa katika jina la Yesu. Mungu akashuke na kukupa ahadi yako ulioisubiri kama Sara alivyosubiri. Sara hakufanya jambo lolote, hakuna alichomfanyia Mungu Isipokuwa ahadi ya Mungu hutimia kwa imani. Mwandishi wa Waebrania katika kitabu cha Waebrania 11:11 anamtaja Sara kwa miongoni mwa mashujaa wa imani. Anasema alikuwa mwanamke mwenye imani na mtakatifu, aliyekuwa na karama za Roho, aliyemwamini Mungu na mtiifu kwa mumewe. Sara anaonekana katika Waebrania 11 kama miongoni mwa mashujaa wa imani, pamoja na makosa aliyoyafanya kurahisisha ahadi itokee kwa nguvu zake, bado anatajwa kama shujaa wa imani. Ni kwa sababu tupo kwenye ulimwengu wenye changamoto, pamoja na makosa kadhaa wa kadhaa tunayoyafanya, bado hayatufanyi sisi kuwa mashujaa wa imani. Sara anatajwa kama shujaa wa imani, aliyesubiri ahadi ya Bwana kwa saburi, aliyesubiri mtoto kwa saburi, anatajwa kama shujaa wa imani. Sikiliza niwaambie, katika kipindi hiki na mahubiri haya yanayokujia, Mungu akakutaje kama shujaa wa imani uliyesubiri mtaji kwa muda mrefu, shujaa wa imani uliyesubiri mume kwa muda mrefu, shujaa wa imani uliyesubiri mke kwa muda mrefu, shujaa wa imani uliyesubiri biashara yako imachue kwa muda mrefu. Sara anatajwa kama shujaa wa imani, na ndio maana Petro wa kwanza 3:5-6 anasema ni ahadi ya Mungu ipatikanayo katika imani iliyomfanya Sara kuwa mama mkuu, mama wa mataifa, badala ya kubaki tasa. Ni ahadi ya Mungu kwako kwa imani itakayokufanya kuwa mshindi wa dhambi katika muda huu ninaoongea nawe. Ni ahadi ya Mungu iliyotimia itakayosababisha kupata kile unachohitaji, unachotaka na unachoombea. Wewe unaombea nini jioni ya leo? Na unataka nini? Unahitaji nini? Unataka kushinda jaribu gani? Unataka kuwa tajiri? Unahitaji kupata elimu zaidi? Unahitaji kujenga? Unahitaji amani katika familia yako? Unahitaji maendeleo? Ni ahadi ya Mungu iliyotimizwa kwa imani itakayotufanikisha kwa mambo hayo yote. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, ni ahadi ya Mungu iliyotimizwa ndiyo itakayotufanya kufanikiwa kwa mambo yote. Pasipo imani huwezi kuipata ahadi ya Mungu, maana utakata tamaa, utaacha kumshukuru Bwana, utaacha kumsifu Bwana, utaacha kumwimbia Bwana. Ni kupitia ahadi ya Mungu kwetu inatufanya kupokea ahadi. Utamaduni aliojua Sara. Utamaduni aliojua Sara. Sara alikulia katika utamaduni wa Mesopotamia. Sara na Ibrahimu pia walijua sheria za Hammurabi. Hammurabi kwa Kiingereza zinaitwa Code of Conduct. Katika utamaduni wa Mashariki ya Kati ilikuwa muhimu mwanamke kuzaa mtoto wa kiume angalau mmoja katika uzao wake ili kuendeleza familia. Kukosa mtoto kwa sheria za Hammurabi ilikuwa bahati mbaya sana na mkosi mkubwa sana ambao mwanamke angekuwa amepata yeye na familia yake. Kukosa mtoto ilikuwa janga kwa familia za dunia ya zamani, kwani watoto walitegemewa kutunza wazazi wao wakiwa wazee. Kulingana na sheria za Hammurabi, mwanaume ambaye hakubahatika kupata mtoto ili kuendeleza familia yake aliruhusiwa kuzaa na mjakazi wake au mtu yote malaya. Watoto waliopatikana kutokana na mahusiano haya walitambulika kama warithi katika familia ya mkuu wa familia, na hii unaipata katika Hammurabi Code of Conduct Nuzi Text. Ibrahimu na Sara walifuata utaratibu walipomtumia Hajiri kupata mtoto. Ukisoma IVP Bible Background Old Testament. Je, walikuwa sahihi? Kulingana na utaratibu wa nyakati hizo walikuwa sawa, maana zilikuwa zama za ujinga ambazo Mungu alijifanya hazioni. Leo ni kuvunja maagizo na amri ya neno la Mungu. Mtu kutumia utamaduni wako kuhalalisha dhambi, Mungu anachukizwa.
Ushauri toka katika mimbara hii ninayohubiri ni kuwa ikiwa utamaduni wako wa namna yoyote utaenda kinyume na neno la Mungu, ni heri kumtii Mungu kuliko kutii wanadamu. Ikiwa utamaduni wako utakupelekea kumtenda Mungu dhambi, ikiwa utamaduni wako utakupelekea kufanya makosa, ikiwa utamaduni wako utakupelekea kuvunja amri 10 za Mungu, ikiwa utamaduni wako utakupelekea kuachana na mkeo, ikiwa utamaduni wako utakupelekea kutikiswa katika imani yako, ni heri kumtii Mungu kuliko kutii wanadamu. Ahadi ya kuzaa. Mungu alichagua watu wawili dhaifu na kuanzisha taifa, yaani Sara na Ibrahimu. Hawakuwa na mtoto, walikuwa wataradhia wa kupata mtoto na kujenga taifa jipya, lakini hapakuwa na matumaini. Njia za Mungu si njia za wanadamu. Tendo la kuwaita na kuwabariki wenzi tasa, Bwana alidhihirisha uwezo na utukufu wake. Kwa nini Sara alikuwa tasa, baadaye mama wa taifa wengi? Mwandishi mmoja anaitwa Swaggart anajibu, kuzaliwa kwa mtoto huyu kulikuwa na maana ya kuja kwa mkombozi, Bwana Yesu Kristo. Nicole anasema, kulingana na mtazamo wa binadamu, hapakuwa na msingi wote wa kuamini ahadi ya Mungu kwamba angezaa mtoto. Njia pekee ilikuwa kukubali ahadi kwa imani. Kuikubali ahadi ya kupata mtoto ilithibitisha imani yake. Pia SDA Bible Commentary gombo la 7 ukurasa wa 474 anasema, kuzaliwa Isaka hakuna uwezo wa mwanadamu wote isipokuwa ahadi ya Mungu kutimia. Mafanikio yetu hakuna ujanja wa mwanadamu yote ila ahadi ya Mungu kutimia kwa mtu binafsi. Mungu anazo ahadi kwa watu wake. Anazo ahadi za ulinzi kwako, anazo ahadi za mibaraka kwako, anazo ahadi za mafanikio kwako, anazo ahadi za uzima milele kwako, anazo ahadi za ushindi kwako, anazo ahadi za kupona mateso yako, anazo ahadi za uzima wa milele katika Yesu Kristo, anazo ahadi kama zilivyokuwa kwa Sara zitakavyokuwa kwako. Wakati walikuwepo akina mama wengi tasa, ni Sara peke yake aliyepewa ahadi ya kupata mtoto, wakati kuna wanawake wengi wahitaji wa hicho alichokihitaji. Katika mimbara hii, ushauri wangu kutoka neno la Mungu ni kwamba ni wewe pekee yako unayemwamini Mungu katika Kristo Yesu umepewa ahadi. Amini tu, ahadi za Mungu zitatimilika kwako. Amini tu, uwezo wa Bwana utaonekana kwako. Amini tu, neema ya Bwana itafunuliwa kwako. Amini tu, uwepo wa Bwana utaonekana kwako. Inawezekana mpo wengi kama kina Sara, aliyepewa ahadi ni mmoja tu. Usitazame jirani yako wala ndugu yako, usimtazame mumeo au muumini mwenzako. Ahadi ya Mungu hutolewa individually, kwa mtu binafsi. Kati ya kina mama wengi, ahadi ya Mungu inatimilika kwa Sara. Katika ibada hii, hebu ahadi ya Mungu ikatimilike kwako. Kila mmoja ningetoa fursa ya kuandika ahadi zako kwa Mungu unazozidai. Wengine wangeahidi, Bwana hujanipa bado mchumba. Wengine wangeandika mtaji wa biashara. Wengine wangeandika kupanua biashara yangu. Wengine wangeandika kuacha dhambi hii ya ulevi, ya uzinzi, kupiga mke, dhambi hii ya fitina, ya majungu, kusingizia watu. Wengine wangeandika ninahitaji kununua gari. Wengine ninahitaji kukamilisha nyumba yangu. Ahadi, kila mmoja ana ahadi zake. Na katika mwaka huu tunapoanza mianzo ya mwaka, kila mmoja ana ahadi zake. Napenda nikwambie katika jina lake Yesu Kristo aliyetimiliza ahadi za Sara na zikatimilika, pia zikatimilike kwetu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kila mtu ni mtaradhia wa ahadi ya Bwana.
Huyu anatarajia kupona magonjwa yake. Huyu anatarajia Mungu amnyanyue. Huyu anatarajia awe kiongozi bora. Kila mmoja ana matamanio ya ahadi za Bwana ikatimilike kwako. Na Sara mke wa Ibrahimu, mama yake Isaka, aliyeishi kwa imani hadi ahadi ya kupata mtoto kutimia na hatimaye kuwa mama mataifa. Maisha yake ni kielelezo kwa wote wenye mahitaji toka kwa Mungu, kwamba hata ipite miaka mingi kiasi gani, hatimaye ahadi ya Mungu hutimia kwa watu wake. Ni jambo gani umeomba kwa Mungu muda mrefu hadi leo halijatimia? Ni wakati mwingine wa kumkumbusha Mungu na kumwamini zaidi. Wengine wameomba kupata mtoto siku nyingi, wengine wameomba kupata wachumba muda mrefu, wengine mtaji, wengine ajira, wengine kushinda dhambi, dhambi za uongo, dhambi za uzinzi, dhambi za uchoyo. Wengine wameomba kupona magonjwa yao siku nyingi. Wengi wameomba mibaraka ya Mungu muda mrefu. Sasa ni muda mwingine mzuri kumkumbusha Mungu hitaji lako. Ahadi zake ni amini na hakika. Ahadi zake ni amini na hakika. Mungu atubariki. Tuwe kama Sara, tukitarajia imani zake, ahadi zake. Mungu atubariki tuwe kama Sara, tukitegemea neema yake. Mungu atusaidie tuwe kama Sara, tukitegemea yale ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yetu. Na Sara anaingia katika jukwaa ama anaingia katika kundi la watu wenye imani waliomwita Mungu, watu wenye imani waliomcha Mungu, watu wenye imani waliomtegemea Mungu, watu wenye imani waliomlingania Bwana na Bwana akawajibu. Tunao mifano mingi ya watu waliosubiri ahadi za Bwana kwa muda mrefu. Wengine walisubiri watoto kwa miaka 5, wengine walisubiri watoto kwa miaka 10, wengine walisubiri kuingia kwenye nyumba zao walizojenga wakiwa wameshastaafu, lakini ahadi ya Bwana si ilitimia? Wengine walisubiri kwenda vyuo vikuu, maana walikosa mikopo, wakairisha mwaka mpaka ahadi ya Bwana ilipotimia. Mungu huwa anapima. Akikupa leo unaweza ukamwacha? Akikupa leo utakuweje hali yako ya kiroho? Na baada ya kutupima na kutuchekecha, ndipo anapoachilia ahadi ya Bwana. Usikate tamaa, endelea kumwomba Bwana, endelea kumtegemea Bwana, endelea kumfanya Bwana kuwa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ukiyafanya hayo utaipokea ahadi ya Bwana. Hebu sikiliza tena haya maneno. Ni Sara mke wa Ibrahim mama yake Isaka, aliyeishi kwa imani hadi kupata ahadi ya mtoto kutimia. Hatimaye akawa mama mataifa kutoka kuwa mama wa familia. Mungu anamkuza mpaka kuwa mama mataifa toka mama wa familia. Ahadi za Bwana zinapokuja huwa zinakupeleka next level, hatua nyingine. Toka mama wa familia mpaka mama mataifa. Toka mfanyabiashara mdogo mpaka mfanyabiashara mkubwa. Mjasiriamali mdogo, mjasiriamali mkubwa. Afya mgogoro mpaka kuwa na afya njema. Kupanga mpaka kujenga nyumba. Kutokuendesha gari mpaka kuendesha gari. Umaskini mpaka utajiri. Ahadi za Bwana zinaambatana na upgrading. Mungu atubariki, tumtegemee yeye katika jina la Yesu Kristo. Amina. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya kisa cha Sara. Wengi tumesubiri ahadi zetu kwa muda mrefu, tupatie ahadi zetu. Tumesubiri mibaraka yetu kwa muda mrefu, tunakuomba Yesu ukatupatie. Na wale waliokata tamaa na kupata ahadi zao, wape maisha marefu yasiyo na magonjwa mpaka watakapopata ahadi zao. Bariki wafanyabiashara, bariki wakulima, bariki wahitaji, bariki wagonjwa, bariki waliofungwa. Tupe amani na suluhisho la majaribu yetu tuliyoyasubiri kwa muda mrefu. Ninaomba haya katika jina la Yesu Kristo, amen.